Wizara ya Viwanda na Biashara ya Zanzibar imesema ina mpango wa kupiga marufuku uingizwaji wa magari ya abiria aina ya Konvoi kutoka huko nchini Uingereza ili kuiepusha Zanzibar na magari chakavu. Hayo yameelezwa leo na Waziri wa Biashara na Viwanda wa Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali, wakati akijibu maswali ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Natumia utaratibu gani wa kuyazuia hayo magari mabovu yasiingie hapa nchini?
Haya maamuzi yatachukuliwa na serikali, kwa sababu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki masuala yote ya kuagiza magari na kukua magari yanazungumzwa huko. Naweza kutoa mfano Kenya, wao wameshachukua maamuzi wao magari ambayo zaidi ya miaka 7 hayaingii Kenya. Sisi hapa Zanzibar kupitia Tanzania bara suala hili linafanyiwa kazi na likikamilika litakwenda Baraza la Mapinduzi kutoa maamuzi. Lakini kilichofanyika sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kupitia masuala ya kodi, kuna viwango vilivyowekwa kwa mujibu wa magari makuukuu yanayokuja. Kwa hiyo kwa Tanzania, kwa TRA, magari makuukuu ya muda mrefu ili kuyazuia yasiletwe Zanzibar au Tanzania bara, kuna kodi kubwa sana iliyowekwa ili kuwazuia wasiyalete kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Lakini niombe tu kuambia waheshimiwa wajumbe kwamba swala hili zima litazamwa kwa uwezo wake na tutaweza kupendekeza serikalini nini kifanyike kwa ajili ya kuleta magari ambayo yatakwenda na hali halisi ya Zanzibar ili Zanzibar isigeuzwe ndio kituo cha kutupa magari mabovu.